Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hata na wewe katika maisha yako ipo sanduku la agano ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio. Ndio. Amen.
Wewe mama, unapoingia kwenye vita, unapoingia kwenye mahitaji, unapoingia kwenye vita ya upande wa ndoa yako, ya upande wa watoto wako, ya upande wa kazi yako, ya upande wa elimu yako, tambua iko agano ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Inatakiwa bebe Yesu Kristo, utembee naye katika ile maombi, utembee naye katika ile mfungo, utembee naye hata kama utafunga siku 20, hata kama utafunga miaka 40, hata kama utafunga siku 3 kavu, hata kama utafunga kwa ya mwezi, lakini tambua usifunge peke yako, hautaweza ukifunga peke yako, kwa sababu ukifunga peke yako hautafika wala utafanikiwa.
Sema baba. Sema baba. Sema tupone. Sema. Sema baba.
Utanyang'anya, hautanyang'anyikika, utapora, hautaporeka.
Ndio.
Lakini ukiona Bwana ndiye akutangulia, kama jinsi ambavyo alivyotangulia wale wakoma walivyoingia katika kambi la Washami, wakaingia kwa kishindo.
Ndio.
Kile sio kishindo cha wakoma, bali ni kishindo cha Bwana. Hata na wewe tembea na sanduku la agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiweze kumwacha Yesu, usiweze kumwacha Yesu.
Amen.
Alivyomwona Rahabu ni kahaba, kwa sababu mambo yaliyo safi mbele za Bwana hayataki mchanganyo.
Ndio. Ndio.
Bwana anataka uweze kwenda sawasawa anavyohitaji, usiweze kwenda tofauti na jinsi ambavyo hahitaji, kwa sababu ukienda tofauti na jinsi ambavyo anavyohitaji, maana kwamba tayari mmepishana.
Ndio. Sema baba. Sema.
Haki yako unayohitaji hawezi kuipata, kwa sababu yeye ni Mungu wa levo, yeye ni Mungu wa usawa.
Ndio.
Wewe unaweka mchanganyo.
Ndio.
Akasema mchanganyo, mchanganyo. Bwana Yesu alifanyaje?
Alikataa.
Alifanyaje?
Alikataa.
Shangilia Yesu kwa Bwana.
Amen.
Shangilia Yesu kwa Bwana.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Lazima uwe mama unapoenda kwa Bwana, lazima uweze kujitoa kwa Bwana. Kama ni maombi, lazima ujitoe kwa kimaombi kwa Bwana.
Ndio.
Kama ni uimbaji, lazima ujitoe kweli kweli.
Ndio.
Kama ni kuhubiri, lazima ujitoe kuhubiri kweli.
Ndio.
Kufundisha, lazima usimame kufundisha kweli.
Kweli.
Wewe ni mkuhani wa Bwana, wewe ni mtendakazi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa Bwana huyu Mungu hawezi akakupungukia.
Ndio. Ndio.
Yeye huyu Yesu kuacha.
Ndio. Ndio.
Yeye huyu Yesu hawezi akakupungukia, kukuzidisha.
Ndio.
Yeye ni wa maongezeko, atakuongeza hata siku zako za kuishi, kama Dorkasi alivyoweza kumwongeza siku zake za kuishi.
Ndio.
Atakuongeza hata kwa maombi, atakuongeza hata kwa uimbaji, atakuongeza hata kama ni utoaji,
Amen.
yeye atakuongeza tena zaidi na
Amen. Zaidi.
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Chapia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba ndipo walipoweza kuingia ule mji wa Yeriko, Joshua akawaambia, sikilizeni, Bwana Mungu ameniambia mji wa Yeriko tuweze kuzunguka mara 7.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sikilizeni, hapa haitakiwi kuomba maombi ya nguvu ya sauti.
Ndio. Ndio.
Hapa inatakiwa tuingie kwa maombi ya sirini, kwa maombi ya sirini, kwa maombi ya sirini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa inatakiwa tuzunguke kwa maombi ya taratibu taratibu, kwa maombi ya rohoni, kwa maombi yenye nguvu, tuweze kuzingira mara ya kwanza, tuweze kuzingira mara ya pili, tuweze kuzingira mara ya tatu, tuweze kuzingira mara ya nne, tuweze kuzingira mara ya tano, tuweze kuzingira mara ya sita, tuweze kuzingira mara ya saba, tuinue kwa nguvu mara ya saba, tupige kwa nguvu mara ya nane saba, tupige kwa nguvu mara ya saba, tukanyage kwa nguvu, tukanyage kwa nguvu, tukanyage kwa nguvu, tukanyage kwa nguvu.
Ndio. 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 Kanyaga, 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 kanyaga,
Hata kama una kiatu, kanyaga kwa nguvu, kuvunja, kwa nguvu, kama ni kupiga, piga kwa nguvu.
kanyaga,
Haya Piga